Hujambo, natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Karibu ndani ya chaneli yangu ya YouTube Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people kwa kujulishwa. Unakuwa mmoja wa wale ambao mtajulishwa nikiweka video mpya katika chaneli yangu, au sio? Mwanaume, ukikaa muda mrefu bila ya kuchapana kuni, haya ndio mambo hutendeka. Jambo la kwanza, ukikaa muda mrefu bila kuchapana kuni, ama umeamua hutaki kuchapana kuni, haya ndio mambo hufanyika. Jambo la kwanza, ile siku utakutana na dem, ule wakati dem ataamua amekufungulia miguu, wewe uingize kuni yako ndani, hautakaa zaidi ya dakika 2, utamwaga haraka sana. Jambo la pili, kuni yako itaanza kukua weak. Kuni yako itakuwa ni kama mudfish, itakuwa haiko strong. Dem anataka umchape kuni, saa zile anaelekea kufika kileleni, kuni yako ilishaanguka kitambo. Hapo ikifika mahali kama hapo, mnaanza kukosana, kutoelewana kwa nyumba sababu you are very weak in bed. Jambo la tatu, makende yako yataanza kufura. Makende yako yataanza kufura, utakuwa unahisi maumivu, uchungu uchungu kwa makende, unasikia makende ni kama imefura. Unashangaa kunaenda aje. Hayo ndio madhara ya kutochapana kuni. Unajua mwanaume, inasemekana kuwa mwanaume unafaa kuchapana kuni mara, unafaa kuchapana siku 7 ama hata siku 6 kwa wiki. Inamaanisha kuwa unafaa kuchapana kuni kila siku. Haijalishi kwa siku unachapana shoti ngapi ama mara ngapi kwa siku, lakini siku 7, siku 5, siku 6 unafaa kuchapana kuni kwa wiki. Ikiwezekana chapana kende kila siku. Jambo lingine ni kwamba utakuwa ni kama umesahau kudarana, utakuwa ni kama umesahau kumtayarisha mwanamke ndiposa mwanze kuchapana kuni. So ni vizuri sana bro kukuwa mtu wa kufanya mazoezi. Na mazoezi utafanya vipi? Mazoezi lazima uchapane kuni. Nadhani umenipata. Jambo lingine ni kukosa hamu ya kuromance. Ni kukosa hamu ya kumdara mwenzako. Yaani wewe na kuromance hamtakuwa mnajuana, hamtakuwa mnatambuana. Jambo lingine, hutaweza kumridhisha mpenzi wako. Hutaweza kumridhisha mpenzi wako kwa sababu wewe utakuwa unaingia pale 2 minutes ushamwaga, 3 seconds ushamwaga. Ukiwa yani imekuhurumia sana itakupatia 4 minutes ama 5. Na saa hiyo ndio mpenzi wako anataka, ndio saa hiyo umemwaga na ndio yeye ndiye anataka kuanza. Unamfanya yule mwanadada ama mwanaume, mwanadada ama mwanamke anabaki akiwa ako pending, ako kwa hanga, umemhang pale juu, anangoja kutolewa kule juu. Yaani umempandisha kule kwa sky, umemweka kwa sky rocket, imeenda mbio. Yeah? Sasa ile imeshika kasi, sasa ndio ipande juu. Wewe huu umeanguka. Sasa una expect abaki huko juu atoke aje? Sitabidi atafute mtu mwenye atamtoa huko juu. Nini wewe bwana? Practice makes it perfect. Jambo lingine, utakuwa mtu mwenye hasira, maumivu, depression, stress.
Na mwanaume akiwa ako na stress ama depression ama hasira, wakati anaingia mwanamke akimchapa kuni na arelease, stress huwa inapungua, depression inapungua, maumivu yanapungua, ni dawa ya mgongo. Na pia kama uko na homa, ukichapa mwanamke kuni, inaisha. Kama hujawahi jua basi umeshajua leo. Lakini hayo ndio maradhi, madhara ya kutochapana kuni ama kukaa muda mrefu bila kudinya demu. Nadhani umeweza kunipata, au sio? See you in my next video.